Kwa majina kamili mimi naitwa Aisha Abdalla Miraj, mimi ni waziri wa utalii, utamaduni, biashara na uwekezaji. Leo hii tuko katika sherehe ya Our Ocean Conference ambapo wanasema our future, our heritage, our generation. Tumefika hapa kusudi ili sisi wa pwani haswa haswa ambao tuna bahari ili kuweza kueleza bahari yetu ina umuhimu gani na vipi imeharibika na vipi tutaweza kuiendeleza ili ilete bidhaa ama ilete natija kwa waliobaki. Wanasema mababu zetu walikuwa wakienda baharini na wanakulia hapo. Tunaona siku hizi mtu anaweza kwenda baharini siku 2 siku 3, pengine asipate kitu chochote kwa sababu ya kule kubadilika kwa hali ya anga. Kwa hivyo tumeleta Ocean Conference hapa ili kusudi hawa wageni waliokuja, the investors, waone vipi wanaweza kusaidia nchi hizi kaunti za Lamu ambazo ziko na bahari kama Lamu, Mombasa, Taita Taveta na zinginezo, vipi zinaweza kusaidika ili bahari yetu tuitunze na izidi kuzalisha matunda bora.
Nini matarajio yenu kwa Ocean Conference kufanyika Kenya kwa mara ya kwanza kabisa?
Our Ocean Conference kulifanyika Kenya kwa mara ya kwanza, mwanzo imetuletea watalii wengi, kwa hivyo kukuwa na kazi kadhaa ambazo watu wamepata, mahoteli yamejaza na vitu kama hivyo. Kisha pia kumekuwa na ile network, pengine watu wamejuana, wameanza kuelezwa zaidi namna gani wanaweza kutunza bahari yao, pengine watu ambao wameanza kitambo na sisi tunaanza saa hii. Kwa hivyo kuna mafundisho fulani ama awareness fulani ambapo watu wetu wamepata. La pili, kuna investors kadhaa ambao wanaonyesha ari na hamu ya kutaka kujumuika na sisi kuweza kutusaidia namna gani tutaihifadhi bahari yetu ili izidi kuendelea, ilete na tija nyingi katika kaunti zetu.
Asante sana.
We also had a chance to interact with Dr. Mbaraka, Deputy Governor, Lamu County.
Majina naitwa Dr. Mbarak Mohamed Bahjaj, mimi ni naibu wa gavana wa kaunti ya Lamu, Kenya, na pia ni waziri wa afya na mazingira katika kaunti hiyo ya Lamu. Tunashukuru na ni fahari kubwa sana kwa kwanza nchi yetu ya Kenya kuchaguliwa kuwa nchi ya kwanza ndani ya Afrika kuweza kuhost shughuli kubwa na muhimu kama hii, na pia ni fahari kubwa zaidi kwa eneo hili la Mombasa kuchaguliwa ndani ya Kenya kuwa ndio itakuwa wenyeji wa kongamano hili. Hakika ni fahari kubwa, lakini pia inastahiki kwa sababu maeneo haya ya pwani ya Kenya ndiyo chimbuko la uchumi samawati na ndio kitovu kikubwa ambacho masala haya ya uchumi samawati yanaweza kutekelezwa, yanaweza kuangaliwa haya mambo yote ambayo yanajadiliwa hapa, ikiwemo miundombinu, ikiwemo namna ya zile sustainability ya kuhakikisha kwamba haya maisha ya baharini ama maisha baharia yaweze kutunzwa vizuri ili kusudi binadamu wapate haki yao ya kuishi kutokana na bahari hii, lakini vile vile tuweze kuyatunza mazingira haya kwa ajili ya vizazi vinavyokuja.
So kutokana na hiyo Ocean Conference kufanyika hapa Kenya, nini mnatarajia nini au tuseme commitment za Kenya kwenye kulinda fukwe zikoje?
Kulinda
Commitment za Kenya kwenye kulinda fukwe na marine.
Naam, hakika Kenya iko katika mstari wa mbele sana katika masala haya ya blue economy na kulinda hizi fukwe, na hakika rais wetu kama namna anavyoyapatia umuhimu mambo haya, na utapata kwamba yeye mwenyewe ameweza kuhudhuria kongamano hili ili kusudi kuweka ile dhamira na hakikisho kwamba kama nchi Kenya itakuwa mstari wa mbele katika kutekeleza yale mambo ambayo yanahusiana na ubakishaji ama uendeleaji wa masala ya marine. Na Kenya kama nchi ya Kenya imepitisha sheria maalum ambazo zinaweza kuhakikisha masala haya yanatekelezwa, na sisi kama serikali za kaunti za eneo hili la Pwani tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali yetu kuu na mashirika mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba masala ya sustainability na marine ecosystem, utunzaji wa haya maisha baharia yametekelezwa inavyohitajika. Thank you.
Kenyan government has supported a lot of blue economy projects through KEMFSED.
Is Said. I'm from Mombasa, and we are here at the conference, the 11th conference that we are coming here as a community of different societies, and we are from Mombasa, Tana River, we call Kwale, Kilifi, showcasing all our produce. These are from whatever we call the sea extracts. Okay? Tuko na mangroves, we do mangrove restoration, we do value addition on the seaweed. Ukiona hapa tuko na paka shampoos, right? Shampoo na vitu zingine ambazo tunatumilia through the seaweed, lotion, na ukiangalia pia pweza. Na all this is through the State Department of Blue Economy ambayo imeweza saidisha watu wetu wa community kufanya vitu kama hivi. It's because of the fundings that the communities got the grants na ikainua ile kipato chao na wanaweza kujihimili. Ndio maana leo tumejumuika tuko showcase whatever fruits that have benefited from whatever is happening all around the world right now through the blue economy. Ndio. Thank you so much.
The founder wa Our Ocean Conference, Mr. John Kerry, amesema kwamba this conference is going to be a transformative conference. Sio tu kwa sababu imefanyika kwa mara ya kwanza in the land of Africa, lakini it's from papers to implementation. Nyie, this conference, I hope you guys are going to find more a lot of funds for the projects.
Yes, we believe that manake sisi wenyewe kwenye blue economy we play a big role kwa sababu we are trying to protect the marine life na also the shores of the coastline. Ukiona kama hii, si unaona hii mangrove eh? Iko na benefit kubwa kwa upande wa restoration ya zile area zetu za kwenye coastline.
We do mangroves too. So I understand.
Now you see, So wonderful. Pia hapo hapo we do beehives, beekeeping pale pale kwa mangroves. Inamaanisha pia hata pollination yake inakuwa even better. So we are improving the ecosystem. Pia tuko na ecotourism boats ambazo zinatembeza wageni wakija kama watalii. Pia fishing boats ziko hapo and it's a very good venture ambayo Kensfed imetuwezesha sisi tukifanya hivyo.
Okay. Wishing you luck.
Thank you so much.
Nitakuja tena kuwatembelea.
Inshallah.
Also, media has been a key tool to the blue economy and sustainability in Kenya.
My name's John Wanyama. I'm half Kenyan, half another side of the country in East Africa. I'll not talk much about that because I'm an African. Me, myself, mimi ni Mwafrika. Was born in Mombasa. I'm a media personality. I'm an actor. I'm a musician. Yes, I'm a writer. I've worked with so many entities. And being here is one of the biggest of opportunity, yeah, that any youth from the coastal region can grab. So for me, today, I think is one those days ambazo tumekuwa blessed. Being here nime have ku meet na watu wengi sana from different countries. I think hii ndio tuseme ndio kitu cha kwanza kikubwa ambacho kita open mambo mengi kwa youths ambao wanafanya different activities in terms of digital media, in terms of conservation, in terms of environmental, hizo vitu zote. Yeah, and everything. So for me it's a big privilege being here and nimemeet watu wengine hata sijui lugha, but yet again nimepata contacts and I'm gonna use them. I'm gonna use them. I run an organization too, and I'll not talk much about it, but I think after this, our ocean conference, this is my start landmark ya Kuhit International. Yeah.
Congratulations. And of course, John Kerry said kwenye presentation yake kwamba this is not just a remarkable conference, but it's a conference that is going to from papers to implementation.
Thank you.
So you're going to take it serious.
In fact, I'm serious, more serious right now because I met my fellow Nigerians people here. But I come from Mombasa. I was born here, born and bred here, but they thought I'm Nigerian. So I had to play by the rules. Yeah. Maybe somehow, someday, I'm going to find myself there. And yes, nishapata namba ya mkubwa. So yeah, I'm ready to go.
Wishing you luck. Thank you.
Asante sana.